Maoni yangu, sababu kubwa ni masalia ya fikira za kikoloni au colonial mindset ambazo Waafrika tumeendelea kubaki nazo. Kimsingi hatukuitafasiri vizuri dhana ya uhuru. Dhana ya uhuru haiwezi kutenganishwa na kujitegemea. Kama hujitegemei, huwezi kuwa uhuru, kwani uhuru wako utakuwa mikononi mwa unayemtegemea. Maana hasa ya kupigania uhuru ilikuwa ni kurejesha rasilimali na hasa mali asili zetu, lakini pia kuwa na maamuzi kamili kuhusu namna ya kuzisimamia na kuzitumia kwa manufaa yetu ili kuleta ukombozi wa kiuchumi. Na hii ndiyo namna pekee ya kulinda uhuru wa kisiasa. Kutokana na kutoelewa dhana kamili ya uhuru, tukadhani kwamba watawala wetu wa zamani ndio wenye uwezo wa kutusaidia kusimamia na kuendeleza rasilimali zetu. Na huu ndio mwanzo wa ugonjwa wa utegemezi, yani dependence syndrome, unaolitesa bara letu la Afrika. Tusidanganyike, watawala wetu wa zamani hawawezi kugeuka overnight na kuwa wajomba zetu na wakombozi wetu kiuchumi. Utegemezi huu ndio umeimarisha mizizi na misingi ya ukoloni mamboleo. Ni lazima tuamke. Ni kushindwa kusimamia mali asili zetu na kusimamia kuleta mageuzi ya kiuchumi ni tafasiri potofu ya msingi wa maendeleo. Mara nyingi tumedanganyika na kudhani kuwa fedha ndiyo msingi wa maendeleo. Hivyo tumekuwa tukizunguka kwenye mataifa tajiri kuomba misaada na mikopo, na inawezekana kabisa misaada na mikopo hiyo inatokana na mali asili zetu wenyewe. As Africans, we must focus on what is available in our local and immediate context and transform it into money. Fedha ni matokeo ya mwisho kabisa ya matumizi ya mali asili zetu na sio msingi wa maendeleo. Hata hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Hakutaja pesa. Pesa alijua itakuja tu kama yale tutayatimiza. Ni ukosefu wa ubunifu na teknolojia ya viwanda, yani lack of innovation and industrial backwardness. Afrika haitaweza kusimamia na kutumia rasilimali zake kiendelevu bila kuwa na viwanda. Tukiendelea kuuza mazao ghafi ya kilimo, madini, misitu, mifugo na uvuvi na kadhalika, itakuwa ni vigumu sana kufikia mageuzi ya kijamii na kiuchumi kupitia mali asili zetu. Ni lazima tukuze ubunifu na vijana wetu pamoja na teknolojia ya viwanda. Na hapa sio lazima tutumie teknolojia kubwa sana yenye gharama. Tujikite kwenye teknolojia rahisi na kufanya uhaulishaji wa teknolojia ya viwanda ndani ya bara letu ili tuweze kusindika asilimia kubwa ya mazao yanayotokana na maliasili zetu. Ni migogoro na hali tete ya kisiasa barani Afrika. Maeneo mengi katika bara letu, hususan yenye maliasili nyingi, yanakumbwa na migogoro. Kwa sehemu kubwa migogoro au mapigano haya yanasababishwa na mabeberu wanaotaka kuendelea kutumia maliasili za Afrika kwa manufaa yao. Wakati sisi tunapigana, wenyewe wanakula. Na kamwe hawatatupenda mataifa yetu yawe na amani, kwani migogoro ndiyo mtaji wao. Ni mikataba na makubaliano yanayoingia na wawekezaji katika kutumia rasilimali zetu. Mara nyingi mikataba hii hunufaisha upande mmoja. The agreements are not founded on the win-win principle. Tatizo hili limesababisha matumizi mabovu ya maliasili za Afrika bila kuleta impact yoyote kwa wakazi wa bara hili. Lakini chanzo kikubwa cha mikataba mibovu ni ukosefu wa uzalendo miongoni mwa watendaji wa serikali zetu na hujuma zinazofanywa na mabeberu pamoja na vibaraka wao wa ndani ya nchi husika. Endapo watendaji wetu wangekuwa na uzalendo, na sisi wanasiasa pia, wasingekubali kuingia mikataba isiyo na manufaa kwa mataifa yao. Na hapa nikiri kwamba nchi yetu imeliwa sana kutokana na mikataba mibovu, hususan kwenye madini. Madini yameanza kuchimbwa miongo mingi iliyopita, lakini hatukuona manufaa yake hadi tulipoamua kupitia upya mikataba na kubadilisha sheria zetu. Ni uharibifu wa maliasili unaosababishwa na uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Hii nayo ni changamoto kubwa katika bara la Afrika, na chanzo kikubwa ni ukataji ovyo wa misitu kwa ajili ya nishati ya majumbani. Kutokana na gharama kubwa za umeme na gesi asilia, watu wengi wetu bado wanatumia kuni na mkaa kama nishati ya majumbani. Chanzo kingine cha mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mali asili ni uchafuzi wa mazingira unaofanywa na mataifa makubwa yaliyoendelea yenye viwanda vikubwa, lakini Afrika ndiyo inayoathirika zaidi na machafuko hayo. Ukame, mafuriko na kutotabirika kwa mifumo ya hali ya hewa ni baadhi ya madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Ili kukabiliana na madhara haya, hatuna budi kuchukua hatua za pamoja. Hizi ni baadhi tu ya sababu ambazo binafsi nadhani zinasababisha nchi zetu zishindwe kunufaika na mali asili zake.
I'm advocating the proclamation of renewal of our commitment to preserve national parks, nature reserves, and wildlands as a national and world heritage. They can contribute to national income and job creation. Encroachment should not be entertained or accommodated, but also flora and fauna are important factors to realizing national development operations. Communities must be incorporated in the programs for sustainable management of forests, and carbon credits therefrom should devolve to their benefit. The UN Program for Deforestation and Forest Degradation should devolve incentives to them for adaptation to land use in financial terms. Government and communities must collaborate always in the introduction of climate-sensitive agriculture and sustainable energy solutions. Communities must be sensitized and empowered to secure their water resources. Water user associations must be encouraged, so also must be rainwater harvesting. The population must be conscientized to the reality that development is not someone else's concern. That is the meaning of self-reliance and self-development. African countries should put in place, by policy and practice, a land use policy. This should spell out with a minimum of equivocation rights of occupancy and an adjudication system of resolution of land disputes. These should spell out clear guidelines and procedures for determination and enforcement. Simultaneously, they should adopt an ecosystem-based adaptation for rural resilience. There should be continuing public and citizen education on the imperative of respecting and protecting designated national forests, national parks, and national wildlife and wildlands. The citizens must be made to appreciate the true socio-economic, biological, and scientific importance of wetlands, and assisted to change from a harvesting to a management approach. The citizenry must be oriented Towards the search for alternative clean fuel use, just as governments consider and promote wind and solar energy. Countries must embark on programs of reforestation and educate the populace on the importance of reversing land degradation and renewing degraded ecosystems. There must be devised a national biodiversity and action plan. Allow me to say a word about the African Wildlife Foundation, of which I am vice chairman of the board. Nearly 60 years old, it is one of Africa's largest and oldest NGO. It believes first and foremost in a future where human development includes thriving wildlife and extensive wildlands as cultural and economic assets for Africa's future generations. A recent landmark UN report revealed that 1 million species are at risk of extinction, with alarming implications for human survival. Yet we have the tools and knowledge to respond. Now more than ever, public and private interventions are needed. Our top priorities are to reduce poaching and human-wildlife conflict, to tackle the illegal wildlife trade, to protect wildlife in its natural habitat and restore ecosystems, and to support Africans to prioritize wildlife and wildlands as essential to development. As our saying goes, when we protect wild animals and wildlands, we protect Africa's future. Ladies and gentlemen, the world today is characterized by rapidly advancing disorientation and dysfunction. Big power alliances are coming apart. Small power integration is proceeding at snail's pace. International cooperation is less professed and may stand out not in profession but in malpractice.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto, matangazo mbalimbali.